Na hizi ndizo mbinu unazoweza kuzitumia kuwa music producer bora kabisa mwaka 2026. Karibu. Kitu cha kwanza unatakiwa uwe nacho ni ujitambue. Fanya biashara yako katika ukubwa na malengo ya kinifu. Mwingine ataniuliza, nifanye biashara yangu katika ukubwa katika namna ipi? Biashara yote ili iwe kubwa na nzuri na iwe na mafanikio makubwa lazima iwe na ushirikiano. So tafuta team ya kufanya nayo kazi. Maybe unaweza ukatafuta msanii hapo mtaani kwenu ambaye anaimba vizuri, ukamwambia bwana njoo tu team up, mkatengeneza, ukawa umeanzisha lebo yako. Hiyo itakusaidia wewe kuwa naye muda wote, kupiga beat muda wote, pia kurekodi muda wote ambao utakuwa una wateja. Kwa hiyo itakukeep busy, so itakupa ile momentum ya kuipenda kazi yako na kuwa bora zaidi, kwa sababu the more unazidi kufanya beat au unazidi kurekodi sana au kufanya mixing sana, ndio unazidi kuwa bora sana. Kitu kingine inatakiwa kama music producer uwe na taste yako. Yaani jitahidi sana uwe na kitu chako ambacho kitakuwa kinakutambulisha kwenye kila muziki utakaopiga. Either unaweza ukakichagua kwenye percussions, drums hizi, unaweza ukaweka labda kapini kawe kana piga na kenyewe, unaweza ukaweka kapini kawe kana piga, unaweza ukaweka sindano, ambako mtu akisikia anajua huyu ni fulani, atafuta identity yako. Hii itakufanya uwe producer ambaye unaweza kutengeneza hit, kwa sababu mtu akisikia tu anakuwa na imani na wewe. Tengeneza imani ya wewe, watu wanapokuwa wanakufuatilia beat zako wanakuwa wanajua hii ni test ya producer fulani. Kitu kingine, jitahidi sana kuwa bora katika kutengeneza miziki yote. Sikiliza miziki mbalimbali, tengeneza miziki mbalimbali bila kuchoka. The more utaweza kutengeneza miziki mbalimbali, mteja akija au wewe mwenyewe siku ukitaka kuunda kitu chako utakuwa na sound tofauti tofauti. Kwa hiyo utakuja na kitu kipya, uta come out na kitu kipya kwa sababu utakuwa umezunguka masoko mbalimbali ya muziki. So sikiliza muziki sana, ishi kwenye muziki muda wote, sikiliza muziki ukiwa na time. Lakini pia unavounda muziki, unaweza ukawa unasikiliza huku una copy some ideas kwenye muziki mbalimbali uliokuwa unasikiliza. Hiyo itakufanya kuwa mbele ya muda na utawaacha maproducer wengi sana, kwa sababu saizi watu ni wavivu. Kitu kingine, jifunze kucompare nyimbo yako na nyimbo ambazo za wasanii ambao unawakubali au maproducer unaowaogopa kwenye kufanya kazi. Una compare hao. Kwa mfano umeexport nyimbo yako, iplay, isikilize mwanzo mpaka mwisho. Tafuta pia nyimbo ya idol wako au producer wako ambao unajifunza au unapenda vitu kutoka kwako, nayo play, isikilize. Angalia nini umezidiwa. Kama ni ujazo wa nyimbo, jifunze, mtafute MDM, mwambie bwana, hii umetumia program gani kujaza? Mimi nilijaribu nataka sound kama hiyo ni nini? Wanajibu, nenda tu jifunze tu kujielezea vizuri, yani MDM mtu proper, muonyeshe heshima yake. Muulize swali, watu wanakujibu. Maproducer kwenye mitandao siku hizi hawako busy sana, muda mwingi wako Instagram hapo, au sio? Mcheki, muulize. Compare muziki yako na ya watu wengine, itakufanya wewe kusikiliza uone unapungukiwa au wapi au umewazidi wapi au nini uweke kuja na muziki wa tofauti zaidi. Kitu kingine, ili uwe noma kabisa mwaka 2026, usiache kujifunza bwana. Program zinatoka mpya kila itwapo leo. Yaani program zinatoka leo yenyewe nilikuwa naangalia wanataka ku up to date Studio One. Tunaenda kwenye 8 sasa hivi. Japokuwa watu wa Mac washaanza kuitumia. So umeona Studio One inaenda moto. Kwa hiyo jifunze vitu vipya. Muziki unakoenda una transform kutoka kwenye physical sana unaenda kwenye AI. So kuwa mbele ya muda ili usipitwe na soko, maana yake ndo ajira yako. Kwa hiyo changamkia fursa au vipi bwana? Katika kujiexpose zaidi, kujitangaza zaidi pia, unaweza ukawatumia beat wasanii unaowakubali mara nyingi kadri uwezavyo. Sometimes wakiwa na kazi wana DM, wanafungua DM za watu wasiowajua. So unakuta na beat zako ziko pale. Na kama una sound kali, una unique sound, mtu anakucheki bwana. Unaweza ukawa popote, Marekani, Tanzania, wapi, mtu anakucheki bwana, beat yako kali umenitumia. Tunafanyaje? Unamtumia project, unakuwa umepata pesa, lakini pia umekuza jina lako. So watumie beat wasanii kadri uwezavyo, mara nyingi zaidi kadri uwezavyo. Kingine, jifunze kutumia mitandao ya kijamii vizuri. Yaani ukiwa music producer hakikisha unajua mitandao ya kijamii vizuri. Kuna sehemu, kuna site za kuuza beat, kuna site za kupandisha beat, kuna site za kudownload percussion. Yaani jifunze mitandao, cheza na mitandao. Kuna hela huko, mimi nawaambia, cheza na mitandao vizuri. Uza beat YouTube, onyesha ujuzi wako YouTube, jinsi unavyopiga beat zako. Onyesha feeling zako, ishi maisha yako, enjoy, au sio? Enjoy the journey. Kitu cha mwisho na cha kumalizia bwana, Kazi hii ya uproducer ni zile kazi ambazo hazielewekagi na wazazi. Kazi hiyo ni wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, hata mpenzi wako huwa haelewi kama. Sababu anaona kila siku unaamka unaenda kupiga beat. Kama mimi nimeamka nimekuja studio. Nimeamka nimekuja studio. Sio unaelewa? Nimeamka nimekuja studio. Kama mimi hapa nimeamka nimekuja studio. Hii inakuwa inaenda muda wote. Alafu mara nyingi kipato huwa kinachelewa cha hizi kazi za sanaa mara nyingi sana mpaka ujitangaze, ujipate yani ndio uanze kupata hela. Sasa wakati kipato chako kinachelewa, familia yako lazima itakuwa yani ina overreact. Bwana wewe kazi zako hazilipi, kwa nini huna hela bwana, kwa nini muone mtoto wa fulani? Kwa hiyo unatakiwa uwe very calm, yani pokea mawazo yao na uyachakate, ila jua kabisa wewe ndio unaelewa unafanya nini. Yani wewe peke yako ndio unaelewa mimi nataka nini. Kwa wewe pekee ndio utaelewa unaenda wapi na unafanya nini au vipi? Naitwa Jona Master, usisahau kusubscribe kwa madini kama haya ya kila siku. Mtumie na mwenzio bwana anayetamani kuwa pro. Hii inaitwa Jona Master Go Pro. Bye.